Fungwa.
Ingekuwa
Ai, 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 ai.
tungepoteza kwenye mpira.
Ile moja ingalala. Yaani kama namuona Kisugu vile.
Yes, mambo ni moto, mambo ni fire kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kundi alilopo Da Young Africans limezidi kuwa la moto kweli kweli mara baada ya Young Africans kutoka draw ya bao 1-1 na Medeama kutokea pale nchini Ghana. Dakika 90 ambazo kila mtu amezungumza la kwake, lakini hapa nataka nikusogezee uchambuzi wa George Ambangile. Huyu ni mwanasoka kweli kweli. Yeye amechambua namna ambavyo ametizama game ya Young Africans na Medeama. Kwa sababu Medeama alikuwa mwenyeji, wacha tu niseme ni Medeama na Da Young Africans. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, George Ambangile ameandika uchambuzi wake mzuri kabisa, nami nakusogezea hapa. Anasema kwamba Medeama walikuwa na 4-3-3, lakini walikuwa wakienda kushambulia wanakuwa 4-2-3-1. Kiungo mmoja anakuwa nyuma striker Jonathan Sowah ambaye kulia na kushoto ana mawinga wawili. Sasa nini ambacho walikuwa wametarget Medeama? Namba moja, walikuwa walijua ndani Yanga wapo wengi, ambao bila mpira Yanga walikuwa 5-3-2 kwa maana ya Max, Pacome na Aucho kwenye kiungo. Kwa hiyo wao wakaamua kutumia space pembeni ya uwanja. Sasa namba 2, wingbacks wa Yanga walikuwa wanawafuata zaidi fullbacks wa Medeama, maana yake wanaacha space pembeni ya outside CBS wa Yanga. Unaona sasa CBS anaomaanisha hapa ni center backs wa Yanga ambao ni Job na Bacca, na ndio maana wingers wa Medeama walikuwa wanapata 1v1 dhidi ya Job na Bacca. Sasa faida yake ni nini ambapo walikuwa wametarget? Ilikuwa ni kutafuta ushindi. Namba 3, hapo Medeama wanakuwa wanafanya kwamba Bakari anabaki ndani peke yake dhidi ya Jonathan Sowah ambaye alionekana hatari sana. Yanga kwenye muundo wa 5-3-2 bila mpira na 3-1-2-4 wakiwa na mpira. Lakini walikuwa wanaonekanaje Yanga? Kwa namba 1, wakiwa na mpira wingbacks wanasogea juu zaidi kuwa katikati ya mstari mmoja na Musonda jumlisha Mzize, huku nyuma yao ni Pacome na Max, wakati Aucho anabaki kwenye namba 6 kutengeneza muundo wa ulinzi na wale watatu wa nyuma kwa ajili ya kukabiliana na counter attacks. Lakini namba 2, nafikiri tatizo kubwa la Yanga haikuwa mfumo bali ilikuwa ufinyu wa level ya kiufundi, kwa maana technical ability pamoja na maamuzi sahihi, decision making. Kivipi? Hii inasababisha namba 3, ambapo kiufundi yani kasi ya utekelezaji wa jambo linaloendana na kusudio. Mara kadhaa wachezaji wa Yanga wakifika mbele ya mpira haukai mguuni, pasi haifiki, dribbling inaondoka mguuni zaidi na kupoteza mpira. Maamuzi ambayo sio sahihi, aina ya pasi, wapi pa kupiga, ukimbie eneo gani, hayakuwa sahihi kwa nyakati sahihi. Kitu ambacho Gamondi atafurahia sana ni wachezaji wake kutojificha, kucheza bila hofu, kujituma uwanjani na kuonesha dhamira ya kushinda mechi baada ya kucheza kwa ajili ya sare. Note, Jonathan Sowah yule mtu ni moto. Lakini namba 2, Amwako fullbacks inamwaga maji. Huyu ni fullback wa Medeama. Lakini vile vile Kibabage ana overlap vizuri, lakini mpira wa mwisho bado. Bacca muda wote yupo tayari kupambana. Aucho akiwa na mali anarahisisha pasi zake. Pacome he is so good I say, yupo moto sana. Lakini mechi ya kasi, end of the end football.
Full time Medeama 1, Young Africans 1. Hiyo ni moja kati ya mechi kali kweli kweli. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile. Wewe mtazamaji, naona ukaniandikia hapo kwenye comments, wewe umeonaje game? Unaichambua vipi? Unaiona wapi nafasi ya Yanga kutoboa kwenda robo finali? Kwa sababu hivi sasa wamebakiwa na mechi tatu, mbili zikiwa za nyumbani, moja ya ugenini, kwa maana ya CR Belouizdad na Medeama watakuja kwa Mkapa, lakini Yanga atafuata Al Ahly. Hapo ndipo kisanga kingine kinapoanzia. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo kwenye eneo la kutolea maoni kwamba unaona wapi nafasi ya hawa miamba wa soka la Tanzania.